Mungu katika kila kitu anajua. Wa afdalu rusuli, na mitume walio bora, mtume aliye bora katika mitume nabiyuna sallallahu alayhi wasallam ni Mtume Muhammad, ndiye bora kuliko mitume yote. Hili halina ishkal na ndiyo itifaki ya umma na ahli sunna wal jamaa, sote tuamini hivyo, na Waislamu wote tunaitakidi hivyo, na lazima pia kuamini hivyo. Wa afdalu lbashari, na kiumbe aliye bora baada al-anbiyai, baada ya daraja la mitume sallallahu alayhim wasallama, hawa mitume rehma na amani ziwaendee. Baada ya mitume katika wanadamu hawa wa kawaida ambaye si mitume, aliye bora katika ardhi Abu Bakar radhiyallahu anhu, au Abu Bakar Siddiq. Ni Abu Bakar Siddiq ambaye ni khalifa wa kwanza baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Masahaba wenzake walimtawalisha kuwa khalifa, kwani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka aliacha amri, aliacha jambo liwe shura, washauriane wao masahaba waone ni nani anafanyaje anatangulia. Wakamtanguliza masahaba, itifaki ya masahaba wakamtanguliza Abu Bakar, thumma Umar radhiyallahu anhu, kisha Umar, kisha nani? Umar ndiye aliye bora zaidi baada ya Abu Bakar, na dalili zipo nyingi, wasaa hautoshi. Dalili ziko nyingi za kuonyesha Abubakar ni bora kuliko, kwa sababu kwanza Abubakar ana vitu vingi, Mtume alimtanguliza vingi. Hata alipokuwa anaumwa anamwambia Aisha, mwambie Abubakar akaswalishe nani watu. Kwa Mtume alimtanguliza Abubakar sehemu nyingi, ndiye alihama naye, ndio yani maeneo mengi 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 mengi. Kisha Umar, thumma Uthman radhiyallahu anhu, kisha Uthman, kisha nani? Uthmani ndio watatu katika viumbe ukiondoa manabii. Thumma Ali radhiyallahu anhu, kisha Ali radhiyallahu anhum ajma'in, Allah waridhie wote. Baada ya hapo mwenye kitabu anamalizia wa khairul quruni, na zama zilizo bora zaidi karne ni hii karne yangu, hii zama nazoishi, hizi ndizo bora zaidi na zaidi na zaidi, bimaana na walioishi na zama hizi ambazo mimi nipo pamoja na masahaba, hawa ndiyo bora zaidi, hawa ndiyo bora zaidi. Thumma alladhina yaluna, kisha watakaokuja katika karne inayokuja, yani zama zinazokuja baada ya mimi kuondoka, watakaokuja nyuma yangu, watakaofuatia hapa nyuma, hawa watakuwa ni bora zaidi. Thumma alladhina yaluna, kisha watakaokuja nyuma. Kwa hiyo ule ubora uko juu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa hiyo unakuwa unafanyaje? Unashuka, unashuka kidogo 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 mpaka itakapofika kiama kinasimama, kitakuja kusimama kwa shirarul qaumi, watu waovu. Mtume anasema hakika watu waovu ni wale watakaokutwa na nini? Na kiama. Unaona mambo yalivyo, eh? Ndio hivyo mambo yalivyo. Wa Isa alayhi salatu wassalamu, Isa rehma na amani zimwendee, yanzilu minas samaa, Isa atashuka kutoka mbinguni. Aqida na itikadi ya ahli sunna wal jamaa, Isa yuko hai na alipandishwa mbinguni kama Qur'an inavyosema, na itafika zama atashuka, na hizo zama wa innahu la ilmun lisaa, wakati huo ndio Mwenyezi Mungu anasema ni dalili za nini? Za kiyama, kushuka nani? Isa. Yanzilu minas samai, atashuka kutoka mbinguni, wa yaktulu dajjala, na atakuja kumuua Dajjal, kiumbe mharibifu, baada ya kufanya uharibifu na kuzunguka dunia nzima isipokuwa Maka na Madina hatoingia.